Lia ofisini kabisa.
Ya, leo nimesema nije kabisa ofisini na nikuone live.
Amen. Safi sana.
Ndio.
Asante sana.
Na
Ndio.
niko hapa unabii wa mwezi wa tatu.
Umekuja unataka umeona unabii wa mwezi wa tatu leo safari hii utokea ofisini.
Ya.
Okay, ndio.
Ndio. Karibu.
Ndio. Wanaotufuatilia, huyu ni nabii wa ishara Tanzania, mtabiri wa mambo ya taifa na mataifa, lakini pia hii ni ofisi kuu ya unabii Tanzania. Ni ofisi inayothibitisha nabii zingine zote za taifa hili, yaani mambo ambayo mtu atasema huko ambayo hayatatokea, watu huuliza hapa na kupata majibu kwamba hayo hayatatokea, lakini yale ambayo yatatokea yakisemwa na hapa huwa yanakuwa yameshasemwa siku nyingi. Ukiona hapa hatujasema, ujue hayo mambo sio unabii. Ya, labda tu niseme kwa kifupi, kuna manabii wa kihuni sana sasa hivi ambao inasikitisha kwamba nasikitika kuwaita ni wahuni. Nimeona mpaka comment za watu ambao hawamjui Mungu au tuseme ni watu ambao wa kawaida kabisa wakiwararua hao manabii. Nimeenda kwenye ukurasa wa nabii sitamtaja, eti anatabiri kutatokea makundi ya kigaidi. Mungu amemwonyesha makundi ya kigaidi, wakati hili analolisema tayari makundi ya Gen Z wameshaanza tangu mwezi wa kwanza, wamekuwa wakitisha. Anasema wanatokea makundi ya kigaidi, watatishi wa polisi, ficheni watu wenu, Mungu amenionyesha. Sasa ukizingatia ni mtu ambaye mtu unajulikana, ni maarufu, kuzungumza unabii wa kijinga namna ile ni aibu. Ndio maana nataka niwaambie kabisa watazamaji wetu hawa, mimi sio nabii wa kuzungumza mambo ya umbea wa mtaani. Yaani vitu vikizungumzwa mtaani huko nikisema mimi ninazungumzia tu umbea wa mtaani. Ndio maana sikuzungumzia mambo ya ugaidi hayo, kwa sababu tayari yameshasemwa na Gen Z wenyewe. Umenielewa vizuri mzee wangu?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio maana sikuyasema na sihangaikagi nayo. Mimi ni nabii niliyepakwa mafuta kinabii, nimepakwa mafuta kinabii, yani na Roho Mtakatifu nikiwa nchi ya Uganda.
Amen.
Nikiwa nchini Uganda, Kampala. Siwezi kuja kufanya mambo ya bla bla ya kipumbavu huku. Alafu by the way, nina watu wenye heshima wanaosimama na hii madhabahu. Wakianza kuniona na mimi ni kanjanja watashangaa sana. Watu wanawekeza hapa, wanawekeza fedha zao. Hivi leo nimeanza kupokea tena sadaka kutoka Zambia. Leo nimepokea sadaka mara ya kwanza kutoka Zambia.
Amen. Amen.
Kumbuka mataifa mengi tu, Marekani wanatuma hivi, hii kuna nyingine itaingia usiku ambayo inatumwa kila Jumapili kutoka Marekani. Si unanielewa? Lakini kutoka China, kutoka Bahrain tayari wameshatuma. Bahrain nchi za Uarabu.
Amen.
Siwezi kufanya ukanjanja huku nina kitu halisi ndani ya maisha yangu. Ndio maana nawaonya na kuambia wanajitia aibu manabii ambao wanatabiri vitu ambavyo sio vya kutabiri. Yaani kitu cha kutabiri ni kitu ambacho watu hawajajua, yani watu hawajajua bado. Hasa kwa mfano leo hii mimi leo hii nimekaa hapa nitabiri kwamba Irani itapigwa. Ni kweli nitatabiri kuhusu Irani, lakini narudia tayari wale wanaofuatilia, wale watu mnaotazama kule upande wa YouTube, wale wanaofuatilia upande wa Facebook huko wanajua kuna hiyo post hiyo ambayo nilituma mwezi wa kwanza kwamba Irani haita escape kipigo mwaka huu. Hapo bado mapigano hayajaanza. Si yameanza mapigano tayari leo?
Ndio.
Si ni ushuhuda tayari?
Ndio.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa leo nitakuwepo kwa ajili ya kukazia haya mapigano ya Irani yana lengo la nini mwaka huu mzima kwa Irani. Ndio nitakuwa natoa unabii sasa naotaka ni useme.
Sawa.
Lakini kikweli ni aibu. Ni aibu sana nabii anajiita nabii mkubwa, siji nimetabiri msiba wa nani, wa rais nchi hii, halafu unatabiri habari za Gen Z, yaani habari ambazo mtaani zimejaa tayari ndio unatabiri. Ni aibu kubwa sana. Ni aibu kubwa sababu manabii wote wa kale hawakufanya kazi ya kutabiri vitu ambavyo viko mtaani. Walikuwa wanatabiri kitu hakijatokea ili kwamba watu wajihadhari kinataka kitokee. Sasa mwezi uliopita kuna mengi nimesema. Watu wajihadhari na vitu vinavyoshuka. Nimezungumza hata kwenye mataifa.
Yeah.
Nenda kaangalie ajali zilizotokea, sio moja. Nimefuatilia kabisa ajali za ndege mwezi uliopita.
Sio moja, sio moja. Lakini nimezungumza pia habari ya mvua itaachiliwa. Kwa kawaida sisi huku pwani mvua huwa mwezi wa pili sio mvua.
Sio.
Sio mvua, yaani mwezi unakuja wa tatu. Ila kwenye unabii ilionekana mvua imeshuka tayari, si tumeiona?
Tumeiona.
Tumeiona. Nitazungumzia yote kwa ajili ya wakulima pia, sitaacha kwa sababu mimi ni nabii ambaye kwa mfano taifa letu lingekuwa ni taifa ambalo linaenda kimungu mungu tu, halina vifaa vya sayansi, basi mimi ndio ningekuwa mtoa taarifa wa mambo yote ya hali ya hewa yote, ningekuwa natoa taarifa zake, kwa sababu nayo ni unabii. Huo unaitwa utabiri, huo ni unabii, ni unabii, kwa sababu wanasema kitu ambacho watu bado hawajakiona huko.
Ni unabii.
Umeelewa vizuri eh? Huo utabiri ni unaposema, kwa sababu hapa ninapotoa unabii sina tabiri, na ule tunaitwa utabiri. Sema tu ule ni utabiri ambao umekuja umewezeshwa kunasa na vifaa vya kisayansi vinajua, ila wao waga hawawezi kusensi baadhi ya mambo, ndio maana tunayaleta. Basi kwa kifupi nitiririke hapa. Wale mnaonifuatilia moja kwa moja, Mungu awabariki sana, na wale mnaonifuatilia kwa YouTube kwa kupitia video, Bwana awabariki sana mtakapokuwa mnafuatilia video hii. Tuko majira sasa ya 5 mwezi huu kwa taifa. Ni 5 kwa 4 hapa kwa majira haya ambayo maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali, amini kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 anasema kila jambo na wakati wake. Sasa nitakwenda kueleza mambo ya wakati huu, maana wakati ni wa 5 na 4. Sasa mambo ya wakati huu ni haya mambo ambayo nimeyaona. Kwanza, kuna tukio la ghafla litakalotia huzuni katika nchi. Inawezekana liwe kubwa au lisiwe kubwa, yaani la aina yoyote ile. Kuna tukio la ghafla lolote, liwe ajali, liwe ni msiba wa ghafla, unaweza ukatokea mwezi huu. Si majira ya msiba, bali kuna tukio la ghafla, na hilo tukio huwa inalenga msiba au ikawa ajali au likawa tukio la kushtua na kuhuzunisha likatokea. Lakini pamoja na tukio hilo kuna usaliti wa viongozi ambao kutaambatanishwa na usaliti wa taarifa za usaliti kwenye mitaa, yani amini kwenye taifa, yani mambo ya kisaliti saliti yatasikika kwenye vyombo vya habari. Lakini ni mwezi ambao taifa kwa sababu ya majira haya 4, taifa litakuwa lina watu wanaotajwa kwa ajili ya tuhuma ama mashtaka dhidi yao. Taifa litakuwa lina watu wanaotajwa tuhuma, kutuhumiwa ama mashtaka yao. Yaani ni majira ambayo mashtaka yatakuwa yakirasimishwa. Kuna kama taifa lina mashtaka fulani yanakuwa ndiyo yanaingizwa rasmi kwenye tuseme kama vile mashtaka yalikuwa yanachunguzwa, sasa ni kama uchunguzi unakuwa umekamilika, inakuwa mashtaka rasmi, kwa sababu taifa linasoma mwezi huu linashtakiwa. Sasa taifa huwa linawakilishwa na watu, kuna watu ndani ya hilo taifa. Ukishaona kwamba inasoma mashtaka, manake kule ambako wanaweka hayo mashtaka ni rasmi sasa. Kwa hiyo mashtaka juu ya makosa ya kitaifa yatarasimishwa. Kuna neema itaachiliwa kwa nchi kuhusu uchumi wa nchi. Hii ni habari njema ambayo mzunguko wa pesa mwezi huu utakuwa mwezi huu wa tatu utakuwa mzuri. Yaani wananchi wataanza kuona pesa inaonekana, pesa inapatikana, yani pesa itaonekana yani. Yaani nadhani watu mwezi wa pili, kama watu walifuatilia sana, mwezi wa pili ulikuwa ni mgumu kwenye hela. Kuna mmoja mpaka alinipigia simu akasema, mbona yali sielewi? Nikamwambia sio kwako tu. Sio kwako tu. Kwa hiyo mwezi huu majira haya 5 ni ya neema. Neema itaachiliwa ya uchumi. Lakini neema hiyo itaambatana na mvua pia ambayo itamwagika, na katika mikoa ya MD, mikoa yenye M na D, huko kunaweza si lazima yatokee mafuriko, lakini kwa sababu mwaka wenyewe hausomi kuwepo mafuriko sana, lakini nimesema yanaweza yakawepo mafuriko ya nilizungumza kwenye video yangu ya mwaka, mafuriko ya kama mchwara, yani mafuriko yasiyotegemewa, yale ya kushtukiza hivi. Haisomi moja, inaonyesha tu mafuriko ni kama vile kwenye kipimo cha mwaka cha maji kilionekana hakitabiriki yani.
Manake sio wastani wala sio mafuriko. Kwa ina maana lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo mwezi huu hii mikoa nayoitaja yenye M na D, wao wakikumbwa na mafuriko, maana atakuwa na mvua nyingi, wakikumbwa na mafuriko sio jambo la kushangaza. Hii ni ndani ya hii taifa, ndani ya nchi. Kwa hiyo mambo ya usaliti kama hivyo nimesema yatasikika. Na kati ya mihimili miwili kuna actually sio mihimili, hii ni mihimili, yes, mihimili miwili alafu na taasisi moja kubwa katika dola. Kunaonekana kati ya hao kutatokea tuhuma ambazo hizo tuhuma zinaweza zikageuka kuwa mashtaka dhidi ya viongozi hao, alafu hao viongozi ni wa juu. Sasa zinatokea wapi tuhuma? Zitasikika hapa, taarifa zikija mtaona tu. Mashtaka yatalenga, lakini inaonekana ni watu wakubwa kwenye mihimili, alafu wengine sio muhimili bali ni taasisi kubwa hivi, na yenyewe inaonekana kuna atakayepatwa na tuhuma na mashtaka mwezi huu ambayo kwake itageuka kuwa dhoruba na heka heka, na inaweza ikasababisha nafasi zao kuingia kwenye matatizo. Yaani ukiona mkisikia nafasi za miongoni mwa watu ambao kwenye vyombo fulani vya dola, alafu na kwenye mfumo wa serikali kuna watu wametolewa kwenye nafasi zao, wamepatwa na tatizo fulani linaloondoa kwenye nafasi zao, msishangae. Mmoja kati ya viongozi wakuu wa nchi hawa wa juu kabisa atapitia katika hali ngumu ya hatari ya kupoteza chochote katika maisha yake au kuumizwa kimaisha, ama jambo litakalotokea litakalotishia uhai wake ama kumwangamiza au kifo. Ila ni miongoni mwa viongozi wa juu kabisa, yani miongoni mwa wale wa juu kabisa katika serikali. Yani naweza nikasema ni ndani ya viongozi watano wa juu ama watatu tu, ndani ya watatu tu wa juu yupo kiongozi ambaye ataumizwa moyo sana mwezi huu. Na inawezekana ikawa si mmoja, lakini mmoja ndio namuona yuko kwenye hatari kabisa. Yaani yuko kwenye hatari kabisa, yani hatari hatari kabisa ya maisha. Na Mungu amsaidie amlinde huyo kiongozi, kwa sababu ni miongoni mwa wale wa juu kabisa. Sio kwamba yeye ni yule wa kiongozi wa kwanza kule juu, miongoni mwa hao wa juu kabisa. Na kati ya mihimili miwili kuna wakuu watalengwa na hayo madai nimesema, au tuhuma za kutokuwajibika katika jambo la kiuongozi. Ndio maana nikasema inaweza ikawagharimu nafasi zao. Alafu kuna huyu mtu anaitwa Lissu ambaye anaendelea na kesi ambayo nilishasema hii kesi katika ulimwengu wa roho haipo, ilishakufa. Haipo kesi. Nafikiri watu nilivyosema mwezi ule kwamba kesi yake iliisha, watu hawakuelewa maana yake ni nini. Nilizungumza kesi yake huyu mtu imeisha muda tu. Huko kote na kuendelea sio kesi, kahifadhiwa tu. Kahifadhiwa. Na niliposema hivyo watu hawakuelewa maana yake ni nini. Hayupo kifungoni, kahifadhiwa tu. Na sababu ni za kisiasa. Wananyi wanajua sababu zao, maana si mambo ya siasa tu ya juu. Sababu ni za kisiasa. Sasa huyu Lissu atakuwa, leo nimeamua kutaja kabisa jina, atakuwa na majira ya neema ya kupata haki yake kwa njia ya kusaidiwa na ngazi fulani kwa namna nisiyoiweza kuielewa mimi. Kusaidiwa kivipi sijui, ila Mungu anajua. Yaani inaonekana anapata haki yake, lakini haki yenyewe inapatikana kwa ugumu, kwa njia ya msaada, kwa kusaidiwa. Yaani kuna jambo, kuna hao wanaomsaidia watasababisha pengine apokee haki yake. Haionyeshi anatolewa, ila anaweza pia akatolewa, ila haionyeshi kutolewa, ila anaonekana anapata neema. Kupata neema manake ni kuitwa kwa ajili ya kupata kitu kinachokufurahisha ama haki yako. Kwa hiyo inaweza ikaambatana pia na hata kutolewa ikawa sawa. Na unajua kwa nini sisemi kwamba ni wakati wa kutolewa? Alishatolewa.
Alishatolewa.
Hayupo, yani yuko kule lakini si katika hali ya kiroho kwamba yupo kule. Yaani Mungu unajua anazungumzaga mambo ya rohoni.
Yaani Mungu akishasema huyu mtu ameachiwa, ameachiwa hata kama bado amemshika. Kwa hiyo sioni kutolewa, isipokuwa anapata sasa neema ya haki yake. Kwa hiyo hata kama angekuwa nje, kesi inaendelea, haki yake ilikuwa inapatikana, inaonekana inapatikana. Majina ya watu watakaopitia, kabla sijafikia hii hapa, nizungumzie kuhusu Zanzibar. Zanzibar kuna tukio la ghafla ambalo linaweza likawa kifo ama ajali mwezi huu, kwa sababu wanatembea na 2/1/3. Yani kwa mwezi huu wanatembea na 2/1/3. 3 ni kiongozi, 1 ni kiongozi, alafu hii 2 manake ni mparaganyiko ama mgawanyiko au ajali ama tukio la ghafla la mtu kupatwa na tukio lisilotazamiwa akafa, au kuparalyze na kutoka kwenye nafasi yake, ama kutolewa kwenye uongozi tu. Yani ndio vinavyosema hapo. Kwa hiyo kuna tukio lolote Zanzibar sio zuri linakwenda kutokea kwa kumhusu kiongozi fulani. Kwa upande wa Tanzania bara, na nimalizie kwa kipengele watu watakaopitia magumu, sitasema ni magumu gani safari, sitasema ni magumu gani, ila wenyewe watajiona, wenyewe wataona huko wale watakaopata. Si wote, huwa ni naposema hivyo manake ni asilimia zaidi ya 50 watakutana na hayo mambo. Yaani manake wengi wanakutana na hayo mambo. Watapita kwenye majaribu. Watapita kwenye majaribu ikiwemo na uchumi na dhoruba na matatizo mengine. J na S, AJS, hapo matatizo ya kiuchumi watakutana nayo na matukio mengine ikiwepo kama kudaiwa, kama walikopa, alafu au kupata matatizo yatakayosababisha wakope, lakini pia kushtakiwa mashtaka. L, U, C wao mwezi huu ni matatizo ya kiafya ikiambatana na masuala ya hatari ya kuweza kuingia kwenye matatizo labda kama ajali hivi, hata sio ajali ya gari, inawezekana ukajikwaa ukashangaa pu umeanguka hapo nyumbani. Kuna mmoja nilitabiri kipindi kama hivi, jambo kama hili, yeye akapata matatizo nyumbani, yani akatengukia nyumbani. Kwa hiyo ina maana hawa ni tatizo la kiafya, LCU, matatizo ya kiafya, yani watauguliwa au kupatwa na matatizo yote ya kiafya. Sisi tuko pamoja?
Pamoja.
Tuko pamoja?
Ndio.
ENW hawa wataguswa na masuala ya kufiwa. Kama wenyewe wanaumwa na wako katika hali mbaya ya ICU, ndio miongoni mwao ambao lolote laweza likatokea. Sitasema mengi, nimesema sitataja yote aina za ndani kabisa za majaribu yao utakayopata yote. Lakini ENW hao ndio wako kwenye ugumu sana. ENW wako kwenye hatari sana. HZQ wao ni matukio ya ghafla mwezi huu. HZQ yakiwemo mahusiano na ya kiafya ya ghafla na ya kiuchumi.
Amen.
Labda niende kwenye mataifa mengine. Si ndio?
Ndio.
Niende kwenye mataifa mengine kwa ajili ya kuchungulia kidogo kuna nini huko.
Chungulia.
Kenya, Ruto ndo atakuwa katika majaribu magumu ya kumuumiza. Anaonekana kama anafiwa au anaondokewa na mtu ama na kitu kitakachomfanya aumie moyo. Kwa hiyo anahitaji ulinzi wa kiafya. Nairobi kutasikika tukio la msiba ama kifo ama mauaji Nairobi. Nchi ya Rwanda kuna taarifa za kutikiswa kwa uongozi uliopo au kuondokewa kwa ghafla kwenye nafasi au kwa msiba kiongozi fulani pale Rwanda.
Sawa sawa.
Hizo ni habari za miongoni mwa mataifa. Kwa habari ya mataifa mengine ambapo wao wanatembea na majira ya 3 2 kwa 4. Hapa ni uongozi, migawanyiko, dhoruba, majanga, mapigano. Hapa ni majira ya kuondolewa kwa viongozi katika mataifa kadhaa, ambapo sasa moja ya taifa ambalo nalimalizia, ambalo nilishasema habari zake kwamba mwaka huu hawako salama pamoja na rais wake ni Irani. Yaani nasema wazi hapa, rais wa Irani yani asipoondolewa madarakani Asipokufa au kuuawa au kukimbia ile nchi, basi labda awe amesarenda nguvu zake. Hapa nimeandika awe amesarenda nguvu zake za kivita, ndio atapata usalama.
Ainue mikono juu.
Yaani huyu rais wa Irani, kwa sababu jina lake linaanza na I, kama Traore atakavyopitia, wanawindwa kuuawa kabisa.
Haya.
Si unaona mwaka jana alipapaswa akaachwa, watu wanafikiri Marekani alishindwa. Hajashindwa. Majira hayakuonyesha kwamba anauawa, na taifa lao halikuonyeshwa kwamba litakuwa linapigwa uharibifu. Mwaka huu Irani iko majira ya uharibifu, majira ya 8. Rais wao yuko majira ya mauti, kifo kabisa. Na majira yanaongea, yanaga mchezo. Majira yana mchezo. Kwa hiyo mimi nilipowaambia kwamba rais wa Irani mwaka huu hakatizi, kuanzia mwezi wa 12 nimesema hiyo habari. Mwezi wa kwanza nimerudia. Hata kwenye unabii wangu mkubwa nafikiri ipo hiyo. Hakatizi. Hakatizi. Kwa hiyo ni kwamba sio mwezi huu, ila mwezi huu hiyo mapigano yaliyoanza ambayo nilishatabiri ni kwamba hawakwepi, na itaendelea hiyo kama wataendelea kusumbuana mpaka kufika mwezi wa 9, kwisha kabisa. Kwisha kabisa. Nayo Marekani itagawanyika kimtazamo juu ya vita mwezi huu. Juu ya vita ya Marekani, ya Irani au ya wapi, lakini yenyewe tu inaonekana itagawanyika kimtazamo. Yaani watakuwa wanavutana kwamba kwa nini kufanyike hiki, kifanyike hiki. Japo italazimika kumaliza vita hiyo. Yaani wako katika majira ya kupigana mpaka kumaliza. Yaani Marekani inasoma namba za kwenda za kupigana. Kwa hiyo yeye haiwezi kuacha hata ilaumiwe. Sasa ina majira yake ni 6. 6 ni vita, huku unalaumiwa kama vile unakataliwa, kwa nini umefanya hivi, lakini wewe unaendelea kupiga. Yes. Kwa wale mnanifuatilia kule, muelewe hivyo. Marekani iko majira ya kulaumiwa lakini na kupigana. Kwa hiyo haitaacha kupigana. Haitaacha kupigana. Na bahati mbaya iko majira hayo kwa mwaka na kwa mwezi. Urusi itakuwa katika mapigano pia kwa dhahiri na kwa siri. Yaani Urusi mwezi huu na yenyewe inaonekana iko katika vita. Lakini vita yenyewe inaonekana ni ya uongozi, yani viongozi wao ndio kuna mapigano pale ya ndani kwa ndani kwa viongozi. Sasa itakuwa ni wanahusika kwenye vita ama kwenye mapigano, viongozi watajua wenyewe, lakini yani Urusi na yenyewe iko kwenye vita. Sasa sio lazima iwashike mitutu hivi, lakini wako vitani. Inawezekana wanashiriki vita fulani kwa sababu ya majira, sio kwa sababu nyingine zozote Hata kama ingekuwa Irani haijaanza vita, Urusi inaonyesha iko kwenye mapigano ya uongozi.
ya majira.
Yaani uongozi uko kwenye mapigano. Alafu matukio ya jumla ya kidunia yatakuwa yanasoma hiyo namba 3 2 4, ambayo inamaanisha kutasikika habari za uharibifu wowote ule wa maji, inasoma maji ipo, na uharibifu wowote ule unaohusiana na uharibifu wa hasara kama moto ama mapigano ya kivita. Pia dunia itakuwa imegawanyika katika makundi mawili. Kuna jambo ambalo litaigawanya dunia makundi mawili, nadhani kwa sababu la Irani limeanza, pengine na lingine likitokea, lakini tayari dunia iko kwenye mgawanyiko, hata kama Irani ingekuwa haijaanza kupigwa. Yaani mwezi huu dunia inagawanyika mapande mawili kwenye majira haya. Yaani kuna watu wa mlengo huu na mlengo huu. Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Dunia inakuwa katika mgawanyiko wa pande mbili. Na mgawanyiko huo sio mzuri. Wakati mwingine inaweza ukalazimisha vita fulani kuwa kubwa zaidi. Sasa sisemi vita itakuwa kubwa, ila ikitokea vita kutanuka na kuwa kubwa, watu wasishangae. Yaani dunia inapogawanyika maana yake ni mapigano yanatanuka. Alafu majira ya watu hapa nimesema okay, sawa. Hapa sasa niweke mambo ya nyongeza. Mambo ya nyongeza.
Nyongeza.
Mambo ya nyongeza ni Mwezi uliopita alizungumza habari ya mtu ambaye alikuwa anaonekana onekana akawa amepotea ghafla, atajitokeza, atazungumziwa sana. Ile ilikuwa imelenga kwa ajili ya Lissu, lakini nikasema, nikarudia kipengele kimoja jana nilikuwa nasikiliza mwenyewe ule unabii kwamba anaweza akawa ni mtu ambaye alikuwa anajulikana alafu akapotea kabisa, alafu akaonekana tena kwa mabaya ama kwa mazuri. Sasa kwa mabaya maana yake msiba uliotokea kwa ajili ya Pengo. Unajua Pengo ni mtu maarufu, lakini alipotea ghafla.
Ndio.
Ulimwona anaongea ongea. Sasa unabii ulionyesha kwamba kuna mtu atatokeza kwa ajili ya, atajitokeza, habari zake zitasikika kwa ubaya ama kwa uzuri mwingine. Ililenga hivyo, na nimesema pia mambo mengine pale, mambo ambayo yanaweza katokea mwezi wa pili, dhoruba ya ugonjwa inaweza kusababisha mtu kufa. Na nikasema kuna mtu ambaye sasa ninaposema anaugua, ikiingia mwezi wa tatu ambao sasa ni kesho, atakuwa ni msiba, atakuwa ni, yani inakuwa ni anaweza akafa.
Yes.
Na nilisema atalazwa. Sijui watu, sijui ulisikia ule unabii vizuri.
Ndio.
Wale mnaofuatilia ufuatilie ule unabii sababu nimeushare. Nikasema kuna mtu ambaye yuko pia kwenye nafasi anaweza kawa amelazwa. Akiendelea kulazwa ikafika mwezi wa tatu anaweza akafariki. Sasa hiyo sio lazima iwe hii iliyotokea, lakini inachanganya kote kwa sababu ilikuwa hailengi ni nani. Sio, unanielewa vizuri? Majira yalikuwa yanaonyesha kuna mtu amelazwa na anaweza akafa kufika mwezi wa tatu, akawa ameshakufa. Sasa kwa mambo ya nyongeza ambayo ninaweza nikazungumzia hapa, naweza nikazungumzia habari ya kanisa. Ni vizuri sana safari nizungumzie habari ya kanisa Tanzania. Mwezi wa pili ilikuwa ni majira ya dhoruba na iligusa maeneo mbalimbali. Dhoruba ilikuwa ni dhoruba inayoweza kugusa masuala ya uongozi, iligusa maeneo mbalimbali ambayo tayari nimeshasema. Mwezi huu kwenye habari ya kanisa, nikienda individually itasaidia zaidi. Itasaidia zaidi kwa sababu baadhi ya makanisa inaonekana wazi kabisa kwamba yatakuwa kwenye hali gani. Sijui tuko pamoja. Kuna kama vile inavyoonekana usaliti kwenye upande wa masuala ya kanisa letu Tanzania, tutakuwa tunatembea kwenye usaliti.
Usaliti.
Mambo ya usaliti yatakuwa yanatokea. Mambo ya kusalitiana mwezi huu ndio yanatokea. Achana mwezi uliopita, huu hapa ndio yanatokea. Kwa hiyo yatakuwa yanasikika mambo ya kusalitiana kwenye nafasi za uongozi pamoja na mambo mengine. Sijui tuko pamoja. Usaliti kwenye uongozi pamoja na mambo mengine. Sitaki kwenda moja kwa moja kwenye majina, lakini kama kuna viongozi kwenye masuala ya kiroho na wana majina haya, wawe katika hali standby, watatikiswa.
Stand by. Pokea.
Watatikiswa. Huu si mwezi wa tatu. Kama kuna viongozi ambao wana majina ya I, R watatikiswa. Wenye majina ya E, N, W watatikiswa. Na wenye majina ya I, J, S watatikiswa. Hayo ndio mambo ambayo nadhani ndio makubwa ambayo yanaweza yakatokea bila shaka katika mwezi huu. Si lazima yawe hayo tu, lakini napenda kuzungumza machache ya msingi. Lakini mambo ambayo tuseme kwa taifa letu ambayo yanaendelea kuombewa sasa hivi kwa ajili ya utulivu wa nchi, habari ya utulivu kwenye nchi mwezi huu kutakuwa na usaliti. Kwa hiyo mambo ya usaliti na utulivu waga hayako pamoja. Maanake hakutakuwa na utulivu wa kutosha, lakini kutakuwa na hali ya usaliti. Na usaliti ni vitu vinafanyika chini kwa chini kwa ajili ya kuleta shida kwa baadhi ya watu. Alafu katika ulimwengu wa roho wa kikanisa ni majira ambapo shetani atakuwa anafanya vituko fulani, kwa sababu tunakaribia majira ambayo shetani atakuwa anajitokeza katika utendaji wake. Tunakaribia sana. Kwa hiyo kuna vitu vya kishetani shetani vitakuwa vinajitokeza sana vinavyohusiana na watu kufanya uasi, watavisikia watu.
Nadhani mpaka kufikia hapo naweza nikali. Sijui kama kuna jambo la kumalizia.
Yeah. Yaani mtumishi umedadabua vizuri sana.
Ndio.
Huo ni unabii kabisa, haukwepeki.
Amina, amina.
Ndio maana unaona watu wako standby kusikiliza.
Amina, amina.
Hey, ambayo yaliyopita na yanayokuja.
Asante sana. Amina, amina.
Umedadabua vizuri sana.
Amina. Kuna swali lolote la nyongeza labda au tunaweza tukamalizia?
Hamna swali.
Amina. Basi niseme tu wale ambao kwa upande wangu mimi, kwa sababu upande wako wewe ni unakaribisha watu kanisani, mimi na wale watu ambao wale watu wa kwenye grupu yangu ya Nabii wa Ishara Tanzania na wengine pengine mko live saizi. Kumbuka ni mwezi wa pili tayari unaingia huu na unahitajika kujua mambo yako mapema. Jitahidi kutuma sadaka yako mapema ambayo ni sadaka ya zaka ya hiari yako mwenyewe uliyojiwekea, lakini na sadaka yako tu ya kutaka Mungu aweze kutembea na wewe kwa sababu unatumika katika hii madhabahu. Wale mlioko mataifa ya nje, nashukuru tayari kutoka baadhi ya mataifa tayari nimeshapokea. Zambia nimepokea, kutoka Bahrain nimeshapokea tayari. Kumesalia mataifa machache sana na Watanzania wachache kuweza kumaliza kati ya wale tulionao katika timu ya Nabii wa Ishara Tanzania Partners.
Yeah.
Ila mbarikiwe sana kwa kazi kubwa mnayofanya kwa ajili ya kugusa nchi hii kinabii na kugusa mataifa kinabii, na kazi inaendelea. Niwakaribishe sana hapa Mbezi na wale mnaopiga simu wakati wote, niwakaribishe kwamba utaratibu ni kwamba unachukua namba za simu 0715 645150 unapiga, alafu na kupatia appointment ya muda wa kupata huduma ukiwa umezingatia zile taratibu zetu. Lakini ukinipata live ukahitaji kujua kupata huduma zako na kujua mambo yote ya maisha yako live, wale wanaofuatilia huwa wanajua, utajua papo hapo. Mungu awabariki sana na tuonane tena katika huduma hii hii kwenye matukio mengine. Mbarikiwe sana. Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana. Asante mtumishi.
Barikiwe sana. Mbarikiwe sana.
Amina.
Amen. Asante sana. Asante sana. Barikiwe sana watu wa Mungu. Sio tumemaliza bwana.
Imekaa vizuri.
Sasa unabii ule wa kule bado, ila huu umeshaenda tayari hewani. Kwa sababu huu wa huku tulikuwa tuko live na watu walikuwa wanaangalia. Watu walikuwa wanaangalia. Ule unabii niliutuma.